This time around nataka mwelekezo tuyapeleke kwenye watu wanyonge katika jamii. Watu wanyonge katika jamii. Na hawa sisi huku mahakamani tuliwatungia kanuni. Kanuni ambazo zilitangazwa katika gazeti la serikali namba 110 la mwaka 2019. The Adjudication and Application of Laws, Practice and Procedure in Cases Involving Vulnerable Groups Rules. Hizi ni kanuni zinazowahusu watu wa makundi ambayo ni tunishukulie tu kwa lugha rahisi kama wanyonge. Na watu hawa wametafasiriwa katika sheria hiyo, makundi haya maalum yanamaanisha makundi fulani ya watu ambao kutokana na tamaduni za kijamii, kiuchumi zilizopo katika jamii ni dhaifu na wanabaguliwa au wamekuwa waathirika wa muda mrefu wa ukiukwaji wa haki, na hawa ni pamoja na wajane, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Mimi nataka kila mmoja wetu anaposhughulika na haya awe makini. Sisi hatutamfuata moja moja huko na kuanza kumchapa viboko, lakini tukimjua kwamba anatempa na haki za watu hawa, kama Mwenyezi Mungu atachelewa kumwajibisha, sisi hapa tutamwajibisha. Na kanuni hizi zimeweka utaratibu ambao nawafundisha ninyi mnaoingia kwenye hii practice leo, na nawakumbusha wale ambao mmekuwepo. Na ninataka mtusaidie mawakili, mtusaidie huku mahakamani. Je, hizi kanuni zinazingatiwa? Na kwa mfano hizi kanuni zinaweza kwamba kesi yoyote inayohusu watu kutoka katika kundi maalum itapaswa kuhitimishwa ndani miezi 6 kuanzia tarehe ya kuanza kwa usikilizaji wake, isipokuwa kama kwamba mahakama inaweza katika hali ya kipekee kuongeza muda huo kwa kipindi kisichozidi miezi 3. Je, haya tunayatekeleza huku mahakamani? Mtuambie, wakumbusheni mahakimu, wakumbusheni majaji, na ninyi wenyewe mubehave kana kwamba mnataka kucomply na hii sharti hili. Sio ninyi ndio mwanze kuwa mnawachelewesha hawa watu. Na nimewatajia makundi haya yanajumuisha ni pamoja na wajane, watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Na tumeweka taratibu za kisheria hapa. Halafu na jaji au hakimu anayesikiliza kesi inayohusu mtu kutoka katika kundi maalum atatakiwa katika hatua zote za kesi hiyo, ikiwemo usajili, usikilizaji na utoaji wa uamuzi, kuipa kesi hiyo kipaumbele kuliko kesi nyingine zote. Na ninyi mtawakumbusha wanaozembea huko kwamba kuna maelekezo hapa ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, uyape kipaumbele hizi kesi. Na kesi, sheria haziwezi kuwa mnatungwa alafu mnatuachia tu sisi, na sisi wengine tumeshazeeka. Ninyi naona wengi wenu ni vijana, mna wajibu wa kuwa mnatukumbusha kule mahakamani kwa heshima. Wao ni mawakili wa serikali au ninyi mawakili mlioko kwenye public, no, private service? Hamwezi mkawa ninyi watu wa mstari wa mbele kulaumu Marekani, serikali na mahakama. Ninyi mmetekeleza wajibu gani? Wakumbusheni ninyi maofisa wa mahakama. Ndicho kifungu cha 75 cha sheria ile ya mawakili kinachoelekeza maofisa wa mahakama. Maofisa wa mahakama wana behave namna gani? Ninyi wote hapa mlioko kwenye public service na nyinyi kwenye private sector. You are both court officers. Court officers, not just not judicial officers, but court officers. How should you behave? Lakini kanuni hizi pia zinaeleza kwamba itakuwa ni wajibu wa kila mahakama kuteua afisa dawati atakayeshughulikia mambo yanayohusu makundi maalum na mahitaji yanayoendana nayo. Kazi za afisa dawati zitakuwa ni A, kutambua kesi na wahusika na kuwasilisha taarifa hizo kwa jaji au hakimu aliyepangiwa kesi hiyo. B, kuwatambua watu wenye uhitaji maalum. C, kuanzisha na kutunza kanzidata ya kesi zinazohusu makundi maalum. D, kutoa elimu na kuwaongoza wafanyakazi wengine kuhusu masuala ya makundi maalum. Na E, kutekeleza majukumu mengine yote kama atakavyoelekezwa na jaji au hakimu mfawidhi. Huku mahakamani hilo litekelezeni kwa ufanisi ipasavyo. Na mnapoona mawakili hawa wanakuja huku, mjue mmeshayatambua hawa watu wenye mawakili, kesi zao mzi nani, mwambie hao mawakili wengine hawajui. Mwambie we gonna be proactive kwa kufanya hii sheria itekelezeke. After all tulitunga sisi wenyewe mahakamani. So sisi we are supposed to be in the forefront Kwenye implementation and execution of this law accordingly. Na katika shauri lolote la madai au la jinai, endapo itaonekana kwa jaji au hakimu anayesikiliza shauri hilo kuwa kwa maslahi ya haki mtu mwenye uhitaji maalum anapaswa kupata msaada wa kisheria, jaji au hakimu huyo atawezesha mtu huyo kupata msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria msaada wa kisheria. Huku linawahusu sisi wenzetu huku mahakamani. Take this into consideration accordingly. Na wakati fulani na ninyi msisubiri kusubiri mpaka jaji hakimu ndio atambue kwamba huyu mtu ana mahitaji maalum. Hivi ninyi mahakimu wa mko wapi hata kuangalia? Kwa hiyo muisaidie mahakama iweze kutenda haki kwa ufanisi ipasavyo. Na sisi mahakamani tulipotunga kanuni hizi pamoja na mambo mengine, tulikuwa tunazingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Katika kitabu hiki kinatuhusu wote. Hata hii Zaburi inakubalika kila sehemu. Zaburi ya 41 mstari wa 41 tulikuwa tunazingatia haya. Tungesoma hata kwenye Kurani tungekuta tu maelekezo ya Mwenyezi Mungu kuhusu hiki kitu, kwamba heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Hawa tunaowasema ni ndio kama manyonge, japo sio wanyonge, lakini ndivyo wanavyochukuliwa kwa ajili ya kitamaduni na sijui na vitu gani. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake atamtandikia. Hatuwezi tukawa tunataka kufanikiwa katika nchi alafu bado tunawapuuza wanyonge, wakiwemo na hao wajane na watoto. Halafu mnataka tunaugua magonjwa, tunataka kupona, hawa hamwazingatii, mtaponaje? Na Mungu hanunuliwi. You're going to live by this one accordingly if you want to be so much successful kwenye career yako na katika maisha yako hapa. Huwezi ukawa wewe unajinufaisha wewe mwenyewe, unatumika kuwanyanyasa watu alafu unataka ufanikiwe. Hata ukiugua Mungu atakuacha tu kwa sababu hukuwa msaada. Haya maneno nendeni myaishi. Na kwa sababu hiyo pia ninawarejesha kwenye kanuni hizi za madalali na court process servers. Inaendana na hizi. Kwanza kuna masharti pale ambacho mnapaswa kufanya nini? Hawa ma court process servers tumewekea kanuni za maadili. Hizi kanuni za maadili na wasambaza nyaraka, tangazo la serikali namba 363 la mwaka 2017, na likarekebishwa pia kupitia tangazo la serikali namba 106 la mwaka 2019. The Court Brokers and the Process Servers Appointment, Remuneration and Disciplinary Rules of 2017. Haya, nendeni leo mkaishi. Ninyi sio madalali na wala ninyi sio wasambaza nyaraka, lakini mnashirikiana na hawa jamaa kwenye utekelezaji wa majukumu yao na yenu. Hizo wakati wa kesi zinasikilizwa au wakati wa execution. Ninawasomea haya kuwakumbusha ninyi wa vijana mliohitimu leo na wengine ambao mko kwenye practice. On this one we gonna be so much serious and strict to enforce these rules accordingly. Siku ile nilipozungumza na madalali na hawa process nini court process na servers, niliomba intervention ya polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tulimalize hili swala once and for all. Na hivi karibuni niliona clip moja kwenye mtandao, mama yule wa kule Goba, ambao watu walienda kumuondoa kwenye nyumba wakiwa wamepatana na mabouncer. Nilipofuatilia mahakamani nikakuta mahakama imefanya maamuzi, imempa yule mama nakala za hukumu, wameroji rufaa yao. Hakujawahi kuwa na any application execution wala order mahakamani pale mahakamani. Arresti watu wanaenda kuwatoa watu mahakamani kwenye makazi yao, tena wanyonge.
Alafu wameambatana watu wanaitwa mabouncer. Sijui polisi wao wanakuwa wapi? Ama bouncer Mwabukusi wachukulieni hatua. Why can you so much passive on this one? Nitakuja kuzungumza na ninyi wajibu wenu baadaye. Tunataka kuishi kwa mujibu wa sheria. Hivi nani kama mtu anachukua mabouncer, yani yeye amewafanya hata mapolisi. Yani kuna mtu anaweza akaraise majeshi hapa zaidi ya serikali? Katiba inachosema anaweza kuanzisha majeshi ni serikali peke yake. Hakuna mtu anaweza kuanzisha vikundi vya kwenda kuterrorize watu. Hawa mnawalea namna gani? Sisi mahakamani hatujawahi kutoa oda yote. Hakukuwa na any application wala proceedings za execution kwenye mahakama kuu division ya ardhi pale Dar es Salaam. Haya yamekuwa order of the day. We don't want to entertain this. We're going to deal with this accordingly. Mawakili wa serikali tusaidieni, mawakili wa kujitegemea tusaidieni hili tulimalize. Hamwezi mkaiachia mahakama peke yake tu. Sisi wajibu wetu ni kusikiliza kesi hizi kwa tuzimalize kwa ufanisi, kwa haki ipasavyo. Sasa hizi kanuni kama nilivyokwisha kusema zinawahusu madalali na wasambaza nyaraka, lakini maadili yao yote katika ile kanuni ya 7 na ya 8 zinawahusu wote. Moja, wanapaswa wawe waadilifu. Pili, wawe waaminifu, honest, wawe na competence, uwezo wa kumudu kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi ipasavyo. Alafu watoe huduma bora, wawe na usiri, alafu wawe watu wa kujituma, faragha, kuzingatia faragha na staha ya watu dhaifu, hawa wanyonge katika jamii, na faragha yao, Na kuchukua tahadhari katika mazingira ambayo sio rafiki kwao wanapotekeleza wajibu wao, lakini wawe watu wa ushirikiano. Sasa wale hatuwezi kulea watu ambao sio waadilifu. Kanuni yao iko hapa. Mara ngapi tunaona hawa wasambaza nyaraka wanadai kwamba wamemfikishia yule bwana zile summons au zile nyaraka, hawajapeleka. Wanakula viapo vya ovyo. Nimeshazungumza nao. Alafu wale mnawakilisha nini? Ninyi wao mko wapi? Ninyi msiwe accomplice kwenye hii kitu. Msiwe accomplice. Nadhani polisi au PCB atakapokuwa anaanza kufuatilia huko, msije tukalaumiana. Tunataka tulimalize hili swala. Tulimalize, watu waishi kwa amani. Na hawa watu kanuni zinaeleza kuwaheshimu watu walio katika makundi maalum pamoja na faragha na heshima ya mwanamke. Kanuni zimesema kabisa hapa. Watu wanafanya kana kwamba wanawake sio watu vile sijui. Alafu sisi wote tunatokana na hawa wanawake, tunakaa mle kwenye matumbo ya hawa mama zetu miezi 9. Wakati fulani tunazaliwa kwa shida na mama zetu wakati fulani wanapoteza uhai wakati wanatuzaa. Na hata leo niko hapa ninyi madume makubwa kabisa na majiki makubwa kabisa hapa. Lakini mmesindikizwa na baadhi ya wazazi wenu. Upendo ule wa mama kwenu. Alafu baadaye tunawatendea kana kwamba wao sio binadamu. Mimi I won't entertain this. Hizi kanuni zipo, tuziishi, tuziheshimu. Na ninyi mawakili wa pande zote, mawakili walio kwenye utumishi wa umma serikalini na ninyi mwenye private sector, tusaidieni tu enforce hii kitu. Tuzidishe na kudumisha heshima na hadhi ya mwanamke na watu wengine walioko kwenye makundi maalum. Na kanuni hizi zinasema kwamba kila dalali na msambaza nyaraka na mahakama kutambua makundi yafuatayo kama makundi maalum na kuwatendea watu hao kwa uangalizi maalum wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Moja, wazee, the elderly. Wazee. Na alafu sisi wote tutazeeka tu. Mimi nilikuwa kijana tena mzuri sana, lakini nimeshazeeka. Na kwa hiyo ule ujana usitufanye kwamba hatutazeeka. So long as you want to live and you live. Utazeeka tu. Na utakuingia kwenye hii category.
Kwa hiyo hawa wazee wewe unaenda ku execute, alafu sijui kupeleka summons na vitu gani. Ni mzee, uwezo wake pengine umeshapungua hata kutafakari. Haya, watu wenye ulemavu, wagonjwa mahututi, yani wagonjwa wasiojiweza, wewe unaenda kufanya execution kwa wagonjwa wale mahututi, maana yake ni nini? Alafu mnaongozwa na mawakili nao wamepokea zile hela, anasema anawakilisha mteja wake. Mawakili, hizi sheria lazima mziishi. Nyinyi ni court officers. Waliofiwa hivi karibuni na wanawake wajawazito, sheria imeshatambua. Sisi jaji mkuu alishatunga hizi kanuni, mtusaidie. Sisi wenyewe hatuwezi kuzitekeleza kwa sababu kwanza sisi huwa hatuko mitaani, ninyi wenyewe ndio mnatuletea hizi kesi. Na ninyi wazazi ni waombeni, ninyi wazazi, ndugu na jamaa mliokuja kuambatana hawa jamaa wa leo hawa, mtaendelea kwenda kuwashauri wakishatoka hapa. Mnapoenda kushiriki sherehe mnazoenda kufanya, mtusaidieni kuwafunda hawa watu, vinginevyo mtakuwa mnakaribisha laana katika familia zenu. Sijawahi kuona mtu anayemnyanyasa mnyonge akaishi akafanikiwa kwa kudumu kiasi hiki. We cannot afford to entertain courting disasters in our own families and posterity. Na hizi laana zinawahusu kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Tena wengine mnaweza kwa mnadhulumu watu na majumba mnaojenga yakawa yanaungua na vigari vingine vinapata na ajali. Alafu kama kwa dhuluma hii ndio nataka kupata hali fedha ya kwenda kumchumbia mke, huyo mwanamke akija hapa atakuwa anakuendesha. Mpaka mama yako atakwambia wewe umetuletea binti gani huyu? Hivi ni wa toka wapi huyu? Ni wa Musoma au ni wa wapi? Kila dalali na msambaza nyaraka wa mahakama katika kutekeleza majukumu yake anapaswa kuepuka kutenda kwa namna ambayo itamdhalilisha, kumfedhehesha au kumkosea adabu mtu yeyote. Yazingatieni haya. Na kama nilivyosema, mawakili kama maafisa wa mahakama mkawe wasimamizi wa kuhakikisha masharti ya sheria na kanuni hizi yanazingatiwa ipasavyo. Mawakili msimame kama maafisa wa mahakama katika utekelezaji wa amri na maamuzi ya mahakama kwenye execution, kusaidia mahakama kuhakikisha utekelezaji unafanyika kwa kuzingatia sheria na wala sio vinginevyo. Na Tanganyika Law Society mlinde na kusimamia utekelezaji wa kanuni na sheria zinazogusa haya makundi maalum. Na kama nilivyokwisha kutangulia kusema, hizi sheria nyingine siku zote mnatekeleza, lakini kwenye hizi kanuni zinazohusu makundi maalum, ninyi mnapaswa kuwa sauti ya wasio na sauti, lakini mfanye hivyo kwa hekima na akili, mkitambua kwamba ninyi ni maofisa wa mahakama. Taifa hili linahitaji mawakili watakaowasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za kisheria. Toeni mchango wenu katika huduma za msaada wa kisheria kwa makundi yenye uhitaji maalum. Na hivi ndivyo mnavyopaswa kuishi. Mimi naamini sana kuhusu umuhimu wa chama chenu hiki cha Tanganyika Law Society. Na serikali yenyewe ndivyo ilivyo tu. Ndio maana nadhani mwaka 2024, 24 I think so, uongozi wenu ulikuwa wa tenya mwaka moja moja, na mlikuwa mnaishi kwa migogoro. Serikali inatambua umuhimu, inasema mkishakuwa na migogoro hamwezi kuisaidia, hamwezi kusaidia jamii ya wananchi wa Tanzania. Ika extend ile tenya kwamba uongozi wenu sasa uwe wa miaka 3 ili hata mnao ya plani yaweze yatekelezeke. Mimi nataka muishi na kuheshimu hiyo nia njema ya serikali, mutekeleze wajibu wenu kwa njia ya sheria, kwa mujibu wa sheria, kwa namna ambayo ninyi wenyewe mbaki kuwa mfano katika jamii.